Taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba bosi wa timu hiyo Ghalib Said Mohamed alimaarufu GSM kuelekea katika mchezo dhidi ya Medeama FC ya Ghana amenunua tiketi zote za mzunguko. Hivyo kilichobaki kwa mashabiki wa Yanga ni kununua tiketi zilizobaki kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yao ikicheza mchezo huo ambao ni muhimu kuelekea katika kufuzu kwenda robo fainali. Akizungumza ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alithibitisha juu ya bosi huyo kununua tiketi zote za mzunguko kwa ajili ya mashabiki kwenda katika kutazama mchezo huo ambao kwao ni wa muhimu, kwani wakishinda wanapaa mpaka nafasi ya tatu. Pia kiongozi huyo ameweka wazi kutokana na alichokifanya bosi huyo, wameupa jina mchezo huo kwa GSM Day kutokana na kuwathamini mashabiki wa timu hiyo, na nukuu maneno yake: "Tumefurahi kuwa bosi wetu anatujali hivyo kutokana na yeye kununua tiketi zote za mzunguko, na sisi tumeona tuipe jina la mchezo kati ya Yanga na Medeama kuwa GSM Day. Hivyo mashabiki wa Yanga wengine ambao watahitaji kukaa sehemu nyingine tofauti na mzunguko wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanakata tiketi mapema kwa kuwa zimesalia chache. Mchezo huu ni muhimu kwetu na malengo yetu ni kuhakikisha kuwa tunashinda ili tuweze kusonga mbele. Tunaamini tukishinda huu mchezo wa nyumbani utabadilisha kwa kiasi kikubwa taswira ya kundi letu," alisema Ally Kamwe.